Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuwa upite na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel pendwa kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa ngeli Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya ganjani, kompyuta, laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia. Kivatume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi, pata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa matumaini yangu uko salama kabisa, shabiki yangu ndani ya Rich Sport, utakuwa mzima kabisa. Leo ni siku tulivu kabisa kwa ajili ya kukupa habari, lakini pia habari hii inahuzunisha kwelikweli katika upande wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, naizungumzia timu ya wananchi. Bwana, timu ya Yanga ambayo imefanya vizuri kwelikweli katika swala zima la soka la Tanzania. Kanazungumzia NBC msimu uliopita ilijichukulia kombe, lakini pia walifanya vizuri kwelikweli katika hatua ya hapa na pale. All in all, habari imetufikia hapa studio, nadhani kila mtu apate kujua kwamba Bernard Morrison Mgana huyu sio tena Yanga. Swala hili limezua gumzo sana na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya kutoa vielelezo, kwa maana kutoa utambulisho kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ukurasa wake wa Instagram una jumla ya followers 715,000, lakini pia following ni 76,000, lakini pia posti ni 657. Bwana, mambo ni muro kwelikweli, mambo ni baraka kwelikweli katika mitandao ya kijamii na yamezidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni mara baada ya kufungwa kupitia katika nchi ya wana wa Sudan, ambapo ulichezwa mechi juzi kati tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika nchi ya wana wa Sudan katika uwanja wa Alhilal ambapo walitoka 1-0. Lakini pia imesemekana kwamba walitumia uchawi upande wa wachezaji wa Alhilal. Swala hili limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kwa za chini chini inasemekana wazi kwamba Morrison anawadai uongozi wa Yanga. Sasa uongozi wa Yanga haujamlipa. Swala hili limefika hadi kwa kampuni, lakini pia inazungumzia serikali. Kwa mfano serikali ya Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia serikali ya TFF inaongozwa na rais. Hapa namzungumzia Wallace Karia. TFF by the way, shirikisho la mpira hapa Tanzania limelichukulia kisawasawa ili swala la Bernard Morrison. Kabla sijawajuza na lipi ambalo linawakabili wana wa Yanga kupitia rais wao, namzungumzia rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi aka upande wa Instagram anapenda kujiita Kamel. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana umemshtua hata mchepuko. Mbele nao Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo happens this time around. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umelike, umeshare, umecomment, utakuwa mjanja kila siku. Sasa bwana, TFF kama kawaida inaongozwa na Rais Wallace Karia. Nakumbuka sasa hivi imeshakwisha kumpiga chini msemaji wao wa Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi sana kupiga mwingi katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu amependa the way, kwa sababu inasemekana wazi kwamba moja kati ya watu ambao ni wanafuatiliwa kwa wingi, akipia moja kati ya watu ambao ni washawishi wa soka hapa Tanzania, uko sikumzungumzia msemaji huyu, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amepigwa chini by the way. Amepigwa miaka 2 kutokujihusisha na soka la hapa Tanzania, lakini pia la nje ya Tanzania, lakini pia amepigwa faini ya shilingi milioni 10. Hii ni mara baada ya kupunguziwa faini ambayo ya mwanzo ilikuwa ni shilingi milioni 20. So means that atakuwa na faini ya milioni 10, lakini pia Amefungiwa miaka 2 kuto kujihusisha na soka la hapa Tanzania, lakini pia la nje ya Tanzania. Sasa tuende kazi katika point ambayo imetuletea hapa studio. Bana, Yanga wamepewa adhabu nzito kweli kweli, kwa maana wamepewa siku chache tu kumrudishia hela Bernard Morrison, kwa sababu Bernard Morrison nadhani nakumbuka kipindi kile kesi ikawa kubwa, ipo Yanga mara kwanza kabisa akatoka Yanga wakamtupia kwa upande wa Simba. Simba akacheza Simba kidogo nani matatizo hapa na pale, akaamua aache mpira kabisa, lakini pia ushawishi, na hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, kama ndivyo ambavyo nimekuambia ni mshawishi sana, wakapiga story na Bernard Morrison akakubali kurudi katika ardhi ya wana wa Jangwani. Hapa nizungumzia Yanga bwana. Inasemekana wazi kwamba Yanga wanadaiwa bilioni 5. Swala hili limezua gumzo katika mitandao ya kijamii na ili swala limezua maswali mengi sana katika hatua ya hapa na pale, kwa sababu sio mchezo kwa kweli. Semekana kumbe hela walikuwa wamlipilipi, ni unajua sasa katika kucount kumbe wanadaiwa hela nyingi ambazo inabidi timu ya wananchi kupitia mwekezaji wao, hapa namzungumzia GSM Sports, waweze kumlipa mchezaji wa Yanga. Ili hali imepigwa, ili swala limepigwa toka yupo katika awamu ya kwanza Yanga mpaka sasa hivi jumla ni bilioni 5. Bana, swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na TFF wamewapa siku chache kabisa Yanga kulipa hela hiyo. Of course swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Na kumbuka kabisa kutoa mtu utambulisho katika ukurasa wake wa Instagram kwa yeye yupo katika timu fulani ni very mad case. Na nimejaribu kuchanganua the way na hata wachambuzi wamezungumzia bana, ili swala limeamshwa kweli dude. Bana, Bernard Morrison ni mmoja kati ya mchezaji ambao anafanya vizuri kweli katika hatua ya hapa na pale, na wengi wamependa the way uchezaji wake, umaridadi wake katika swala zima la uchezaji wa mpira, wamependa sana. Lakini pia ndivyo ambavyo anawadai wana wa Jangwani. Sasa bana, Bernard Morrison ni mchezaji mkubwa, lakini pia ndivyo ambavyo amezua gumzo na maswali mengi sana. Lakini pia cha kushangaza hajawa follow Young Africa, hajawa follow, lakini pia ametoa tu utambulisho hata kamili mwenyewe, naamini nazungumzia rais wao hajawa follow. Lakini pia ndivyo ambavyo ili swali limezua gumzo. Nadhani unaiona hiyo picha, of course nimekuletea ukweli na uhakika wenye takriban 100%. Kama ndivyo ambavyo unaiona, of course Instagram yake ijaandikwa chochote labda kuonyesha kwamba yeye ni mwanachama wa Yanga. Swala hili limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa bwana, wewe kama shabiki yangu una mtazamo gani? Lakini pia TFF wamewapa Yanga siku 5 tu kulifikiria hili swala na kukaa chini na kuzungumza, lakini pia wasipotimiza watapewa adhabu nzito kweli kweli, hata kufungiwa za mechi ya ligi hapa Tanzania. Na kumbuka ni miongoni mwa timu ambazo kongwe hapa Tanzania na zimetambulika kwa ukubwa katika swala zima la ukubwa wake. Kumbuka ni moja kati ya timu ambayo imezaliwa ni muda mrefu kweli kweli, kipindi hicho cha kina Sunday Manara aka Mzee Kompyuta. Timu ya Yanga imezaliwa mwaka 1935. Bwana, swala hili limezua gumzo. TFF ndivyo ambavyo wametoa adhabu nzito kweli kweli, na the way siku 5 tu ili mradi watoe jibu kamili la kumlipa Bernard Morrison mgana huyu ama mwanasheria. Bana, mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja hapo chini kujibu na tutabishana kwa hoja. Uniambie unatokea maeneo gani, na kama upo Tanzania niambie unatokea mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unatokea nchi gani na sehemu gani, nami pia nitakuja hapo chini na kukwambia chochote kitu, ili mradi soka la hapa Tanzania liweze kuwa kubwa na nitasonga mbele, kwa sababu sisi Rich Sports tunakupa habari ambazo zenye ukweli wenye takriban 100%. Wala sisi siku zote hatunaga mbwembwe nyingi, tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Call me Mr. Screen Protector. Subscribe kwa wingi, share, comment, tutakuwa mjanja kila siku. Hii ni Rich Sports, habari ambazo zenye ukweli takriban 100%.